Mimi sinyamazi. Praise be to God. Hallelujah. Hakuna mtu hapa ambaye tumekaa naye kwa muda katika hii imani ambaye hawezi kusema vile Mungu amembariki. Hakuna hata mmoja. Hallelujah. Na sisi hatuuzi. Tulipewa bure, twapeana bure. Na kuambia amini tu. Only believe. Yote yawezekana ukiamini. Hallelujah. Kwa hivyo kazi yetu ni kukuambia fungue moyo wako, umkubali Kristo, uamini, uingie kwenye huduma yake, huduma yake uifanyie, na yeye uone vile anavyozawadia watu wake. Hallelujah. Ujumbe wangu ni kaa ndani ya Kristo. Hallelujah. Kaa ndani ya Kristo. Hicho ndicho kichwa kikubwa. Alright? Chini yake anasema mti usiozaa matunda. Hallelujah. Kaa ndani ya Kristo usiwe mti usiozaa matunda. Praise be to God. Atuanze pamoja. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa neema na rehema zake. Hallelujah. Sasa unaona vile ninapatikana sana. Nilikuwa nimepanga leo nitamwambia brother nitakuwa Malindi next Sunday. Lakini sasa naona siwezi, nitakuwa hapa hapa. Kwani nini? Nitaenda Malindi, nitarudi na nitaenda tena. Na nitafanya nini? Na hii kazi lazima nifanye. Ni lazima nifanye. Nilikuwa nimetegemea, wacha niwaambie, wacha nimtegemee Mwokozi. Ukimtegemea mwanadamu, shauri yako. Yaani nilikuwa nishasema moyoni kwamba nitamwambia baadaye. Kwa sababu nitakuwa nimesafiri. Haleluya. Iko vitu viwili. Nilikuwa nisafiri Thursday. Lakini Thursday tuna mkutano. Lakini nimeweka mtu standby. Alright? Lakini nitakuweko. Lakini nikimaliza tu hiyo mkutano kisha tu hivi safari. Sababu nilikuwa nisafiri mchana lakini sasa safiri usiku ili niweze kuanza kukaa. Lakini nitakaa tu nisikize hiyo Thursday vile inaendelea, lakini nitakuwa nimekaa kusikiza. Lakini Sunday nilijua sina shida. Lakini yule ninayemtegemea atapanga. Atapanga. Yeye amesikia. Si amesikia? Kwa hivyo mimi nitakuweko. Hata kama nitaenda Malindi nitarudi. Nitarudi nimalize niende. Kwa sababu hii kazi bwana mimi sitaki mchezo nayo. Pale imenitoa, pale inanipeleka. Hakuna mtu anaweza kuniambia. Praise be to God. Tazameni. Kaa ndani ya Kristo uzae matunda. Hallelujah. Kaa ndani ya Kristo uzae nini? Matunda. Praise be to God. Sababu utazaa tu. Usipozaa utanyauka. Mambo mawili. Ukizaa, usipozaa utanyauka. Sasa kuna nguvu za ajabu sana zinasema hivi. Yesu Kristo amesema kwa mtu usiozaa shoka limewekwa tayari. Alright? Limewekwa tayari ili kuzuia lisizae matunda mabaya. Kwa sababu usipozaa tunda zuri, utazaa tunda baya. Na anakuhurumia. Sema kabla hajazaa tunda baya ni kati. Hallelujah. Sasa niwaambie hivi, haina kuzaa kwa Yesu Kristo ni kwamba wewe lazima uzae kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Usiseme nitazaa wakati unaofaa. Akipita karibu na wewe na wakati haufai, lakini haone hauna, anasema ukauke. Hallelujah. Wacha niwapatie maneno hapa katika maandiko mpate. Ile kitabu cha Mathayo. Mathayo 12 mstari wa 33 nasema hivi. Ufanye mti Mzuri na matunda mazuri. Haleluya. Au basi ufanye mbaya na matunda mabaya, kwa sababu kila mti unajulikana kwa tunda lake. Haleluya. Praise be to God. Na tunda ni uzao wa mti. Haleluya. Kwa hivyo wewe wazaa nini? Praise be to God. Praise be to God. Injili tunayoizungumzia ni ya kuzalisha watoto wa Mungu. Praise be to God. Ili kila mmoja wetu hapa azaliwe upya awe mwana wa Mungu. Mbona sisikia amen? Yaani tunazungumza hapa na kuambiana, madhumuni yake ni usikie hilo neno, alright? Hilo neno liingie ndani ya moyo wako, likutane na moyo wako kwenye sehemu yako ya roho yako, liweze kuzalishwa, hiyo roho yako izalishwe, pazaliwe kiumbe kipya ambacho ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ili sasa huyu mwana wa Mungu anapozaa, anazaa tunda kulingana na jinsi alivyo. Haleluya. Kwa sababu kila mbegu hujizaa kwa jinsi yake. Hii ndio madhumuni ya hili neno tunalohubiri hapa. Haleluya. Ili ifike mahali wewe mwenyewe sasa uanze kuzaa.
Yes.
Haleluya. Praise be to God. Uanze kuzaa, utazaa nini? Utazaa kile ambacho wewe ndiwe.
Yes. Ndiwe.
Haleluya. Kama una roho wa Mungu, utaanza kuzaa tunda la kiroho. Hey. Kama wewe una roho wa Mungu, utazaa tunda la yule ambaye amekuzalisha.
Kweli kabisa.
Praise be to God. Kwa hivyo anasema make the tree good and fruit good.
Yes.
All right. Or make the tree corrupt and its fruit corrupt. For the tree is known by his fruit. Hallelujah. Kwa sababu siku moja Yesu Kristo alikuwa anapita wakati ambao sio wa kuzaa matunda kwa mti.
Season.
Haikuwa season. Sasa mimi nikajiuliza, sasa haikuwa season, kwa nini alitarajia?
Matunda.
Alitarajia hapo kwa huo mti huo umezaa na sio season.
Hey.
Hallelujah. Lakini nikajua, oh, yeye kule ametoka katika roho hakuna season.
Yes.
Huko hakuna season. Every time is the right season.
Hey.
So I mean, every time is the right season.
Every time the right season.
Hallelujah. Kwa hivyo wale aliona huu mti unafuata mambo ya kilimwengu, mpangilio ya kilimwengu, na haijui mpangilio wetu.
Mpangilio. Yes.
Mpangilio wetu nikitaka ipatikane, kama haipatikani haifai kuwepo.
Yafanya nini?
Hallelujah. Sababu unatoka hakuna season, in and out of season. Praise be to God. Hallelujah. Lazima sisi tuwe watu ambao tuko in and out of season.
Hey, all weather.
Praise be to God. Nilikuwa nikiambia watu asubuhi hapa, we must be in and out of season.
Yes.
Kama ni season ya service ya asubuhi, be in that service season, na kama ni out of season, still continue with it.
Hey.
Hallelujah. Sio ni kitu kungojea tu mpaka Jumapili asubuhi, hiyo ndio season. Hallelujah. Lakini also out of season. Lakini kama katika season huzai, ikiwa katika season yeye inakushinda, alright, utawezaje kuzaa out of season? Niambieni, haiwezekani. Mpaka tuanze kuonyesha kwamba in season tuna fruit.
Yes.
Hallelujah. Ndio ikiwa out of season bado tuwe na fruit.
Yes.
Praise be to God. Hallelujah. Hey.
Kweli.
Asubuhi na sasa niko 11:20. Nataka kuona matokeo ya huo mti. Si mti wenyewe nimeonyesha pale ulivyo. Yaani huo mti aliwaambia hivi 11:14. Akajibu akawaambia tangu leo hata milele. Oh, naogopa Kuambiwa hata milele. Yaani niambiwe tangu leo hata kesho, lakini hata milele.
Na kuendelea.
Aliambiwa kuanzia sasa, tangu leo hata milele, asile matunda kwako. Yaani huo mti ikawa hauzai tena. Chungeni, inaweza fika mahali sababu ya ugumu wa mioyo yenu, alright, ikashindikana tena kuzaa kwa sababu umeambiwa tangu leo. Haleluya. Vunjeni ugumu wa mioyo hii mlio nayo. Hii ndiyo mioyo ilikuwa na wale waliotoka Misri. Tena niwaambie leo iko shida moja kubwa sana. Shida tulionayo kubwa ni kwamba tunapopata ufunuo tunarudi nyuma kwa yale tulikuwa tunayajua, tunaanza kucompare. Haleluya. Unapocompare ile yako ya zamani ina take over. You go back to the original, kama mbwa anayerudia matapiko. Haleluya. Sababu ile matapiko huwa tayari shatapika. Amesema hii haifai. Haifai. Si amepata kitu kipya. Anajua kuna chakula kipya. Kwa hivyo hii ya kutapika naitapika, siitaki. Lakini baada ya muda anarudia matapiko tena, anakula. Alright? Tuchunge tusiwe kama mbwa. Haleluya. Ukipata ufunuo, shikilia ufunuo huo.
Yes.
Neno la Mungu la kweli likubadilishe.
Amen.
Haleluya. Likufanye kiumbe kipya. Si ndio? Praise to God. Na waomba nyinyi nyote wale wataweza, wawe wakirauka hapa asubuhi saa 1 asubuhi na nusu. Tuna mafundisho ya ndani sana ambao saa hizi siwezi kuyafundisha, manake muda tulioko tumechanganyika. Wengine wamekuja sababu ni Jumapili. Kuna mtu amekuja hapa sababu ni Jumapili. Hakuja hapa kujiendeleza, amekuja kutimiza kwamba Sunday mpaka niende kanisani. Tena ameambiwa nyumbani, enda kanisani, leo ni Sunday. Alright. Lakini ukija hapa saa 1 asubuhi umejituma. Unataka kujua. Unataka kujua. Alright? Na wale ambao hawawezi kuja watapata yao hapa saa hizi, lakini hii wataipata wafungue moyo double, sababu ile asubuhi ni haraka sana kupata. Hii sababu tumechanganyikana, hata ninapozungumza tayari nimezungumza habari ya mchanganyiko, na asubuhi sikuzungumza habari ya mchanganyiko. Haleluya. Hata asubuhi sikuweza kuzungumza habari ya kutozaa. Alright. Sababu hii ni ya evangelical sermon, yeah? Hii ni ya kiinjilisti. Ya kiinjilisti. Lakini asubuhi ni ya kiwanafunzi. Haleluya. Ile ambayo Yesu alienda akaongea na watu, wanafunzi anawaambia, ulikuwa unamaanisha nini? Anawaambia nyinyi, wacha niwaambie sasa undani wa mambo. Lakini hapa mwenye kujaliwa na Mungu atapata. Huo mtini ukafanywa nini? Ukalaaniwa. Sasa katika hiyo Marko 11:20 inasema hivi: na asubuhi alipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Ai. Si majani yamenyauka, kutoka shinani. Kwa nini ulinyauka na kwa nini ukalaaniwa? Haleluya. Kwa sababu huu mti ulikuwa umejaza ma leaves. Leaves nyingi, lakini ndani hakuna kitu. Hakuna kitu. Haleluya. Tumejaza makanisa ma leaves tele, lakini ndani hakuna kitu. Haleluya. Tunataka wale wanakuja hapa wasiwe tu wamejaa kama majani, wawe wamekuja hapa sababu ndani yao kuna tunda. Haleluya. Praise be to God. Petro akamwambia habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti ulioulaani umenyauka. Huu mti na mimi nausikitikia sana. Nausikitikia manake ulikuwa unafuata kimwili. Haleluya. Ulikuwa unafuata taratibu za kimwili, kwamba wakati wangu huu ni wakati wa majani, nioneka kila mtu ajue mimi ni mwoko.
Nimeokoka na mpenda Bwana. Majani yamejaa, lakini ndani hamna kitu.
Hakuna.
Haleluya.
Hakuna.
Huyo amelaaniwa. Praise be to God. Atanyauka nyauke paka kwa mzizi, paka kila mahali, atabaki haukung'olewa.
Mpaka mzizi haukung'olewa.
Ulibaki kama ishara ya kupita uone, na waliokuwa wanajua ni wachache. Kwa nini umenyauka?
Yes.
Aya. Wale wengine walipoona umenyauka hawakujua ni kwa nini. Walisema tu, ala, sisi tulikuwa juzi tunaona kama una majani, mambo ya Mungu tu. Hapana. Lakini Petro alijua kwa nini umenyauka. Sababu alikuwa na ufunuo wa kujua kwamba mwenye uzima amepitia pale na akaona alichokuwa akitaka hakuna. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Alright? Mwaminini? Hilo ndio jibu alimpatia Petro. Hapa akamwambia, unajua, ungekuwa unajua chochote utakachosema kama unaamini. Alright? Sasa alikuwa ni anaamini nini? Anaamini kile amesema? Hapana. Amesema muaminini Mungu. Akamwambia sasa, chochote mtakachosema ikiwa mnaamini kitafanyika. Ikiwa mnaamini nani? Ikiwa mnamwamini Mungu. Kwa hivyo sisi hapa kazi yetu ni kuzungumza jinsi watu wanaweza kumwamini Mungu.
Yes.
Haleluya. Si kuamini kanisa, kuamini mchungaji, kuamini nani? Hatuna hiyo. Hapa ni Mungu anadhihirishwa ndani ya Yesu Kristo peke yake. Huyo ndio nataka mumwamini. Haleluya. Praise be to God. Sasa angalieni basi, nataka mjipate ile funzo. Paulo akamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili 4:2. Paulo akamwambia Timotheo, hubiri neno. Hubiri nini? Hubiri neno. Neno neno la Mungu, si ndio? Yaani muhubiri Kristo. Muhubiri Yesu,
Kristo.
Kristo.
si ndio neno?
Yes.
Muhubiri Yesu Kristo kwa wakati unaofaa na wakati usio.
Wow.
Alright. Sasa unajua tutakaukia wapi? Tutakaukia wapi? Sisi tutafutiwa tunda la neno, sio? Nisikizeni kwa makini. Ikiwa wewe umezaliwa kwa neno, si ndio? Utazaa nini?
Neno. Neno.
Utazaa?
Neno.
Haya. Ili neno ukilizaa litakuwa lasikika au halisikiki?
Nasikika.
Je, lisiposikika hujazaa.
Hujazaa.
Alright? Utakauka.
Kakauka.
Ukiona mimi na bidii ya kufanya lisikike, jua najua sitaki kukauka. Na bidii sana, sitaki nikauke.
Kauka.
Sitaki nikauke, maana lazima nizae kile ambacho ile mbegu iliyo ndani yangu.
Amen.
Hallelujah.
Eh.
Praise to God. Haijalishi ni vipi, wewe watu wapende wasipende, ule mtini ungesema hata kama sio season mimi nazaa. Hallelujah. Praise be to God.
Ungesema.
We must out and in season. Preach the word, be instant in season and out of.
Season.
Alafu asema reprove. Nani anasema Kiswahili jamani? Reprove. Rebuke.
Kemea
Exhort
na kuonya
with long suffering
kwa uvumilivu wote
and doctrine.
na mafundisho.
Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
So ukiona mimi na rebuke usinikasirikie.
Najua kazi.
Niko kazini. Hallelujah. Ukiona mimi na reprove usinikasirikie. Niko job.
Kojo.
Ukiona mimi na exhort usiseme haya jamaa anatubembeleza. Niko kazini. Hallelujah.
Amina.
Na nina uvumilivu. Waje wasije, mimi niendelee. Sababu nimeshapata ufunuo. Hallelujah. Praise be to God.
Amina.
Hii nayo hubiri, ninafanya ile kazi ambayo nimetumwa.
Amina.
Alright. Na kila mtu ana kipawa chake.
Chake.
Hicho kipawa usipokitumia.
In and out of season, shauri yako.
Kauka.
Mimi sijui utakauka tu.
Eh. Mm.
Hey, mbona mnanyamaza? Kwani nimekuwa mbaya? Nimerebuke jamani.
Ah, ni kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajua siri ni kwamba si lazima watu wakubali, ni lazima watu wasikie.
Yes.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Sababu ni neno, lazima
Yeah.
Amina.
Isikike.
lisikike. Wakukubali wakubali, wakulikataa walikataa.
Eh.
Lakini sisi kazi yetu in and out of season ni kulihubiri hili neno la Bwana wetu,
Eh. Eh. Amina.
Yes.
yaani neno la Mungu aliyetuumba ambalo ni Bwana wetu Yesu Kristo vile amenena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaipata hii jamii? Kwa hiyo msikauke. Yeah. Yesu Kristo anapita kila saa kwako, kila saa anapita.
Mm.
Anatazama anasema hata hana hata majani, ngoja majani kwanza yamee. Sio kwa sababu haikuwa mara yake kupita kwanza pale, ni njia yake.
Ah.
Ashaona huo mtini siku nyingi, lakini akaona bado hujafika umri wa kuzaa.
Eh. Eh. Wacha
Haleluya. Sasa wewe umekaa hauzai, umejaa majani tu. Haleluya. Mungu awabariki wenye masikio na hivyo ndivyo asema Bwana.
Eh.
Haleluya. Kwa nini lazima tufanye hivyo? Sababu tunaambiwa mstari wa 3, 2 Timothy 4:3 inasema, kwa sababu wakati utakuja, na wakati ndio huu ambapo wao hawatavumilia mafundisho ya sawa.
Kweli.
Hawatavumilia.
Avumilii.
Kwa hivyo usijali, si lazima wavumilie, lakini mafundisho ya sawa lazima yatoke, lazima wayasikie, kwa sababu watakataaje kuvumilia kama hawasikii?
Eh. Yes. Wakuvumilia, wavumilie. Eh.
Kwa hiyo utavumilia kama yani wewe usikii, huwezi kulaumiwa.
Ah. Ah, yes.
Hujasikia, kwa hivyo huwezi kulaumiwa. Analaumiwa yule ambaye anasikia lakini amekataa.
Eh.
Amen.
Yes.
Hawatavumilia, yani wanasema hii imetuchosha.
Eh. Na yenye uzima hayo anachukua. Kesha.
Yaani kila siku ni uzima wa milele tu. Nataka kuambiwa jinsi ya kubarikiwa.
Eh, hakuna prosperity.
Amen.
Au jinsi ya kuvaa.
Eh.
Au jinsi ya kula.
Eh. Si uzima.
Sinywe chai. Lakini kula koko. Sasa nini? Surely zote ni addictive.
Yes.
Mm.
Ukizoea kula chocolate utakuwa addicted. Kama yule ambaye amezoea kunywa chai.
Mm. Yeah.
Sasa unanikataza mtu mmoja anaenda kule ingine, nikumwambia mtu usivute bangi, vuta sigara.
Sawa.
Kwa nini sasa? Lakini sisi tunakubali kwamba wakati tunakuja ambapo watajitafutia kwa sababu ya tamaa zao.
Mm. Mm.
Na mnajua tamaa kubwa leo duniani ni pesa.
Mm.
Kweli kabisa.
Kila mtu ana, hata mimi.
Mm. Hata mimi.
Ala. Unafikiri brother anapiga 150 kwa nini?
Ah.
Awe mbele mbele.
Amewambia mwenyewe wenzake wachaji 100 yeye apiga 150.
Eh.
Sababu ya tamaa hizo pesa.
Awe mbele mbele.
Ndio.
Akila wenzake akibeba watu watatu anapata 300.
Eh.
Akibeba wawili anapata 300. Kwa hivyo yumo ndani kwa mbele.
Eh.
Maana yake akibeba watatu peke yake anapiga zake 450. Wewe mpaka uwe overload ndio ufike hapo.
Eh. Overload kabisa.
Anapita traffic vizuri na 450 zake.
Eh.
Na wewe ukifika kwa traffic unasimamishwa, wanahesabu mko wanne, unaliwa.
Unaliwa. Eh. Unaliwa, unapunguza.
Ile umesema umebeba inapunguzwa tena. Yeah. Kwa hivyo tunapenda, hata mimi napenda.
Eh.
Alright? Lakini haiwezi kuwa ndio hali yangu ya maisha. Alright? Praise to God. Sababu najua hii baba yangu, acha niwaambie leo, baba yangu ndio mwenye shamba zote hizi, dhahabu zote, mashamba yote, miti yote, ardhi yote ni ya baba yangu.
Mm. Eh. Zote. Ah. Yote. Eh.
Kwa hivyo haja yangu nitaka kuwa mrithi.
Ah. Basi.
Basi nikirithi, utasikia kama vile brother Wafula Amesema nilipokuwa na kazi nilikuwa mambo haya siyawezi. Nilipokuwa sina kazi, kazi yangu nimeifunga mwenyewe, lakini sasa watoto wangu wamesoma. Alikuwa form 3 nikashindwa itakuwaje. Lakini kumbe akiwa mrithi mali inakuja tu ya kupeleka hawa kule nataka. Haleluya.
Amen.
Si mmezungukwa na wingu la ushuhuda.
Amen.
La ushuhuda.
Hey, hapa.
Hapa hapa. Alafu mnatafuta ushuhuda gani? Mnatafuta ile miujiza ya kutengenezwa, ile miujiza ya kweli hamtaki kuiona. Ingekuwa tulimwangusha hapa mara tatu tatu. Akatoa, nikamwambia brother, if you want to be blessed you must bless the pastor. I'm your senior pastor.
First bless me.
You bless your senior pastor and God will bless you. Bure kabisa.
Plant the seed.
Plant the seed. Sasa yeye neno nilimwambia apande ni moja. Mbegu ambayo tunapanda ni neno la Mungu. Haleluya. Na yeye ameipanda. Haleluya. Anavuna.
Anavuna, shida iko wapi?
Praise be to God. Sasa nipandie mimi au apande neno? Panda neno. Haleluya.
Hey.
In and out of praise be to God.
Season. Hey.
Kwa sababu hawa watu ambao hawataki kuendure sound doctrine washafika. Watajitafutia au watajihip na walimu
Makundi makundi.
wakiwa na masikio ambayo yanawasha kusikia wanataka kusikia. Wakiambiwa kuna habari ya pesa wanajaa. Haleluya. Ili wadondolewe.
Leo.
Hapa tunakuambia hivi, tumepewa bure, tuwapeana bure. Haleluya. Sisi ni kama jua. Energy tumepewa na Mungu, wewe uone mwangaza bure. Ukitaka ya Kenya Power lipa.
Lipa. Hiyo sawa, hiyo lipia.
Kenya Power zina station zao kila mahali, makanisa kila mahali. Hiyo ni ya Kenya, ya wanadamu, sio? Enda ukalipe.
Wanadamu. Lipe. Wewe toke.
Pewe token, yes. Hallelujah. Na sisi hatulipi, tumepewa token. Na token hii ni Roho wa Mungu.
Yes.
Hallelujah.
Hey.
Praise to God. Token yetu si ya mwangaza, ni ya nguvu ambazo zimetengeza hata huo mwangaza.
Yes. Hey. Amina.
Hallelujah.
Yes.
Praise be to God. Tizameni. Sasa jameni, hawa watu they shall turn away their ears from the truth. Wataondoa masikio yao wasisikie kweli.
Kweli.
Sasa mnataka tufanye nini? Tuwafunge kamba? Si anaondoa mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu.
Na masikio yake asisikie kweli. Hatuwezi kufunga kamba.
Asisikie kweli. Toa masikio yake akate.
Lakini hata huko waliko tutawaambia. Huko huko. Hawezi kuihepa. Kuna watu hata kama sio mimi, kuna wengine.
Watatu.
Hata kama sio Elijah huyu, kuna wengine 7,000.
7,000 tutawaambia huko.
Watafikiwa tu nayo, wakatae, waende pengine, iwafikie, wakatae. Lakini si kupenda kwao, sababu tayari ishatabiriwa. Wanakataa wasikize nini? Usomee Kiswahili. 4. Wanakataa wasikize nini?
Nasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Hadithi. Hadithi tu. Story. All right?
Mwasi.
Niambiwe habari ya Baden Powell kama mimi ni scouting. Hadithi za vile Baden Powell alianzisha scouting na bibi yake, hata alikufia Nyeri, akazikwa Nyeri, hapo kaburi yake bado iko Nyeri.
Mwanzilishi.
Unaweza kwenda Nyeri ukaona kaburi ya Baden Powell. Hizo ni hadithi za scouting. Lakini scouting yenyewe ni on my honor. I promise that. Hiyo ndio scouting. Hizo zingine ni hadithi. Hallelujah. Praise be to God. Kufunga rifma ndio scouting.
Ndio scouting.
Hallelujah. Unaamua ukifunga kuni zako ndio zisianguke, funga rifma. Najua hapo nimefunga itoke. Hiyo ndio scouting. Lakini hizi fable stories za Baden Powell.
Kanke.
Alizaliwa sijui Scotland. Akatoka akaenda sijui wapi. Hizo ni stories zetu. Lakini wengi watageukia hizo.
Watakia hizo story hizo.
Nisipowaambia story za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, alikuwa ni ukoo gani? Alright. Baba yake alikuwa ni nani? Sasa ndio nipate kujua ukoo wa Yesu Kristo, mpaka nijue babake.
Mpaka ujue baba.
Sasa mimi nachukua shortcut na kuambia yeye ukoo wake ni ukoo wa Mungu. Sababu alitoka kwa Mungu. Baba yake ni Mungu. Wewe wataka historia, oh, Yusufu akamzaliwa na nani? Mpaka kwa Jese, Jese mpaka kwa nani? Mpaka kwa Daudi, kwa Daudi mpaka kwa, turudi nyuma mpaka kwa Abraham. Alafu ishie pale.
Story ya jaba.
Story ya ajabu. Na hiyo ndio watu wanataka kuja kusikiza sasa. Haleluya.
Acha ukweli.
Na huko kwengine waanze kuambia sijui hii imani hii ilianzishwa na fulani, fulani alikuwa anakaa mahali fulani, siku moja fulani akitembea akaona sijui njiwa, njiwa akapeperuka, akalandi kwenye shoulder yake, alipolandi kwenye shoulder yake akaja kwenye kichwa chake, kumbe yale mavi ni mavi matakatifu, akayashika akapangusa uso, akawa. Sasa hiyo upuzi gani unataka kusikia mimi? Sitaki kusikia story hizo mimi. Hallelujah. Hizo ni fables.
Tables.
Mimi I'm not interested in fables.
Yes.
I want to hear the truth, the word of God. Hallelujah.
Amen.
2 Timothy 4:5 wanaambiwa hivi. Wewe chunga chunga kwa mambo yote. Vumilia shida zote. Fanya ile kazi. Hallelujah. Some Kiswahili brother. Vumilia, fanya ile kazi.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Kuwa na kiasi katika mambo yote.
Vumilia mabaya.
Vumilia mabaya.
Fanya kazi ya mhubiri
Fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
wa Injili, Timiliza huduma yako.
Basi. Haleluya.
Amen.
Ukiamka wewe timiliza huduma yako. Huduma yako ni gani? Haleluya.
Basi timiliza.
Nikauliza watu, unajua huduma, ukihudumiwa pia ni huduma. Hebu sema nikihudumiwa pia ni huduma. Ni huduma ya kuhudumiwa. Yeah.
Huduma
Yes. Ni huduma ya kuhudumiwa.
kweli.
Kwa sababu usipohudumiwa huduma haitimii. Haleluya. Na wewe kuhudumu pia huduma ya kuhudumu.
Kuhudumu. Yes.
All right.
Amen.
Praise be to God. Lakini fanya, make full proof. Si kwenda tu kienyeji yenyeji. Enda na moyo wako wote.
Wote, yes.
Haleluya. Na nguvu zako, na mali yako, na akili zako, kila kitu weka pale.
Amen. Yote. Yote.
Haleluya. Usende nusu nusu nusu. Unajua kuna watu wengine wanaogopa. Alright? Wanaogopa. Wanaogopa hivi. Anaweza tumia akakosa. Kwa sababu amezoea gambling. Alright? Mimi nikitumia kwa kazi hii singojei kupata, natumia sababu nimepewa. Hasa kama hujapewa nakusikitikia. Lakini kama umepewa utakuwa wewe ni Anania. Ni Anania. Umeficha nusu. Haleluya. Sasa aliyekuwa kabla ya wewe hapo ni wewe. Na baada ya hapo ni wewe. Usifiche nusu, sema tu sitoi. Sema mwambie Petro nimeuza na sitoi.
Oi.
Wataka niende au nikae? Atakwambia wewe kaa tu. Sababu si lazima.
Si lazima.
Haleluya. Lakini sasa wewe mwenyewe kama unaona kitu unataka kuendelea na hutaki, utafanyaje sasa? Lakini usijali, kitaendelea hivyo
Hivyo hivyo.
uwemo na usipokuwe.
Uwemo.
Haleluya. Wacha niwaambie, na mimi nataka injili ya kubembelezwa. Ni ya ukweli. Ukweli haubembelezi mtu. Haleluya. Lakini nitawabembeleza kidogo. Nitawabembeleza kidogo. Niwaambie hivi, Yesu amesema ni ataka. Alafu hapa juu tumeambiwa vipi? Niwabembeleze tu kidogo kwamba mtini ulipokosa kuzaa, Inaambiwa Mathayo 12:33, niwabembeleze kidogo. Wacha niwabembeleze kidogo tu. Tuone Matthew 12:33. Niwabembeleze kidogo tu. Niwaambie vile neno la Mungu linavyobembeleza. Nasema hivi. Either Either. Unasikia unabembelezwa? Either, yani chaguo ni la either make the tree good and its fruit good, or make the tree corrupt and its fruit corrupt.
Oh. Corrupt. Chagua sasa.
For the tree is known by its fruit.
Bites.
Hiyo ndio kubembelezwa. Haleluya. Si nimewabembeleza hapa? Neno la Mungu kazi yake ni kubembeleza.
Bembeleza.
Nibembeleze, nibebe. Mikononi mwako niwe salama. Wewe kimbilia. Bembelezwe. Si nibembeleze, nakimbia na kukimbilia, nakimbia na kukimbilia, mikononi mwako niwe salama. Oh, sasa angalia, hataki kubembelezwa. Bembelezwa. Make, si ndio? Wewe make the tree ndio izae tunda zuri, or make it corrupt,
Make it. Fruit.
izae matunda mabaya. Hiyo Timothy. For therefore we labor, we both labor and suffer reproach. Every time unapofanyia kazi hii, habari hizi, reproach Kiswahili sijui ni, lakini somee brother, kwa Biblia Kiswahili ni 1 Timothy 4:10. Nasema yani reproach ni kama kukashifiwa. Eh? Utaonekana wewe asiwe. Unafanya nini hapo? Potezea wakati.
Tena si wewe.
We both labor and suffer reproach because we trust. Sema because we trust.
Because we trust.
We labor because we trust. Sema we labor because we trust.
We never because we trust.
Because we trust in the living God. Hallelujah. Who is the Savior of all men.
In the same.
Specifically, ni savior wa watu wote, lakini specifically. Hebu inapenda hiyo sana. Anasema oh, amekuja kuokoa ulimwengu, lakini specifically kwa kina nani? Nisomee brother, unanipata? 1 Timothy 4:10.
First Timothy.
1 Timothy 4:10. For therefore we both labor and suffer reproach because we trust in God, who is the Savior of all men, specifically of those that believe. Kwa hasa kwa wale wanaoamini. Wanaoamini. Praise be to God. Sasa
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumainia Mungu.
Hadi kwa sababu tunafanya tunataabika
Tunataabika na kujitahidi.
na kujitahidi. Wewe sikiliza, tokea somea hapo. Wewe wajitahidi kweli au unataabika kujitahidi? Au unachukua tu? Ndio nikwambia asubuhi hapa. Usipopanga masaa yako hujitahidi. You are just katika tuaje Wakamba ita mwembese, mwembese mnajua? Wakamba ita mwembese. Unajua mwembese ni ile mbwa, kuna mfano wa mwembese. Ati mbwa anakwenda na bosi wake ni mlevi. Alright? Bwana jamaa anaenda town, si ndio? Anaenda kijijini, pale kuna town yao. Mbwa amemfuata. Huyo mbwa ni mwembese. Alright? Amefika pale, hanywi kama bwana yake. Bwana yake, yani bosi wake, anywe pombe zake, amenunua chakula, mpaka mifupa ya mbwa amenunua.
Amemnunulia.
Amemnunulia. Na mbwa amelala hapa hapa, mwembese. Alright? Alafu jamaa si amelewa sasa. Amesahau nini? Mifupa ya mbwa. Amesahau mpaka chakula ya bibi nyumba.
Ya nyumbani.
Anaondoka naye mbwa
Namfuata
anamfuata mwembese.
na si mlevi.
Ukifika nyumbani, bibi anamwambia, sikuwa nimekuambia na sukari. Akageukia mbwa. Kwenda wewe huwezi nikumbusha. Akapigwa teke yule mbwa. Na sababu alikuwa ni mwembese, hawezi kumwambia bwana. Amregeshe kwenye na mifupa mingine ni ya.
Yeah.
Yake hapo.
Fuata tu kama watu ambao wajua wanafuata nini. Haleluya. Mpaka utie bidii ukijua nafuata kile Futa hapa ni uzima wa hali ya juu sana na lazima niudhihirishe.
Yes.
Praise be to God. Endelea brother.
Kusudi hili kwa sababu tunamtumainia Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote,
Ndio maana hiyo hatufanyi haya mambo bila sababu. Tunajua tunamtumainia Mungu aliye
Mwokozi wa watu wote, hasa wao waaminio.
Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Haleluya. Mmeipata lakini Mungu awabariki.
Eh, amina.
Hii amri nakupa. 11. Ni nini?
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Mambo hayo na mimi ndio sababu nayaagiza na kuyafundisha.
Amen.
Mambo haya nitayaagiza, nitayafundisha in and out of season, to one and to many. Hallelujah. To all men and specifically those who believe.
Who believe.
Hallelujah.
Hey.
Praise be to God. This I will do. Mtu asikudharau.
Asikudharau.
4:12. Mtu asikudharau. Aliambiwa asidharau ujana wake, eh?
Yeah.
Alikuwa ni Timotheo ni kijana. Na wewe usidharau uzee wako.
Kila mtu nafasi yake.
Usikubali mtu adharau uke wako.
Eh.
Usikubali mtu adharau uume wako, ujana wako, ufupi wako, urefu wako, alright?
Kala yako.
Ukamba wako, ubaluya wako, ukikuyu wako, udharaka wako. Usikubali mtu adharau. Hallelujah. Yeah, hey, sema wewe mkidharau mimi siwachi.
Isiwache. Eh. Eh.
Siwachi, naendelea hivyo hivyo sababu najua nyinyi muko ambao mtafanya masikio yenu yasisikie.
Eh. Mm.
Hallelujah. Praise be to God.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo usidharau chochote. Lakini kuwa mfano. Kuwa nini?
Kielelezo kwa hao waaminio.
Kielelezo kwa hao waaminio. Sasa waaminio wenzako kama usipokuwa mfano unafanya nini wewe? Na nikawaambia asubuhi, sababu zinaanza saa 1:30. Wewe kimwaminio, mwaminio kabisa, kielelezo chako ni nini?
Eh.
Ni kuchelewa. Si unaua wenzako? Usiue wenzako. Tia bidii, jitahidi.
Jitahidi.
Jitahidi. Praise be to God.
Yeah, jitahidi.
Jitahidi kabisa useme mimi nitawahi. Wakipenda, time ikipenda, time isipopenda mimi nitawahi.
Chomoka.
Unajua kuwahi mpaka vitu vingine uvihesabu kuwa ni bure. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo unafaa kufanya, aidha uyaraukie au yahesabu ni bure.
Achana.
Uachane nayo.
Eh.
Yeah. Praise be to God.
Amen.
Na kwa sababu unataka kuhesabu kuwa ni bure, yaraukie. Yeah. Au wasemaje?
Amina. Kweli.
Kwani Matata wewe si una bibi hapa na mtoto? Na ukirauka si unawaacha? Si mnaona hapo kuna kitu umewacha? Ala, tunafaa kuimba mshikilia mkono. Na umeweka katoto upande huu mwingine na ili watu wajue ana bwana. Lakini umewacha hiyo sababu unaraukia, unajua hii mpaka nifanye ni kazi. Sasa wale ikiwa hawa wanafanya, sisi tutafanya nini?
Oh. Kweli.
Na nitawa rebuke, madam mkataa nimeambiwa rebuke. Yes.
Rebuke.
Kama hutaki hiyo service ya asubuhi, kaa nyumbani. Kama waitaka rauka, tujue huji.
Rauka. Yes.
Unajua ile kwamba tunajua huji.
Basi.
Tunajua sasa ni sisi pekee. Lakini wewe watakuja na huji. Kila ukija mpaka niregelee tena. Hapana. Fanya mti uwe mzuri,
Fanya.
utauzae matunda.
Sema.
Au fanya uwe mbaya uzae matunda mabaya. Sasa nimeambia Yesu mwenyewe amesema. Si mlisema Yesu akisema ni yeye ndiye kusema.
Yeye ndio kusema.
Si wewe ndiye kusema, basi amesema. Haleluya. Na kama unaamini vile amesema, amini basi, chagua upande ule unataka. Praise to God. Tuchague upande unataka. Na ikiwa wewe si wa asubuhi saa 1:30, the other service inaanza saa hii. Kuwa hapa kabla saa 4 au saa 4 kamili. Ndio tuanze pamoja. Kama mambo ya kufanya yapange mapema. Ai jameni.
Kweli kabisa.
Yapange mapema. Wewe ni wa saa 4. Panga kutoka nyumbani ufike hapa saa 4. Panga backwards. Sasa wewe Gani kwa huyo believer?
Vunja moyo.
Umemvunja moyo. Kesho na yeye anaanza kuchelewa. Hapana, hiyo hatakubali. Mungu awabariki nyinyi ambao mna keep time. Na tuta keep time sote. Hiyo ni guarantee from today. It is a declaration we shall keep time. Sawa? God giving us strength and energy will keep our time. Hallelujah. Because tunajua ni wakati gani tunaishi. Si tunajua ni wakati gani? Kama tuna keep time, tumekaa hapa ku keep time, tujifunze ujumbe wakati wetu. Because we are keeping time, yeah? Then let's keep time. Hey, Sister Carol, look at this. She's blind, but she's here so early. Sijui uamka saa ngapi ndio afike hapa mapema na watu wa vyombo. Na sisi watu ambao tuna macho, tunaona saa hii na hatuwezi wahi. Yeye anahisi saa, haoni. Na amefika hapa mbele. Wewe unayeona ufike. Hapana. Na tukatae. Alright? Tuzae
Tunda.
tunda. 13 nasema chukua muda kufanya nini? 13.
Hata
4:13.
hiyo Paulo 13.
4:13.
Anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma
Sasa huyo ni Paulo akimwambia Timotheo, sisi mpaka Yesu atakapokuja tufanye bidii gani? Kusoma?
na kuonya na kufundisha.
Mimi nafanya bidii ya kusoma, kuonya, wewe wafanya bidii gani? Wewe wafanya bidii gani? Lazima ujiulize. Brother amesema hapa tuna majukumu. Bidii yako ni gani? Huwezi fanya jukumu bila bidii.
Pige bidii. Yes.
Mpaka utie bidii. Si kazi ya rahisi. Ni kazi ambayo mpaka utie bidii. Mpaka utie bidii. Praise be to God. 14. Neglect.
Yes. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako.
Kuna karama Mungu ameweka ndani yako. Yeah.
Usiache kuitumia.
Usiache kuitumia. Itumie kila saa.
Uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Na hiyo umeipata kwa unabii, kuwekewa mikono ya wazee na kuwekewa mkono wa Kristo. Haleluya. Na kujazwa Roho wa Mungu. Zote uko nazo. Oh, kwa sababu sasa amebadilika huyu mzee, ametuambia maneno matamu, ametuambia vile sisi ni watoto wa Mungu. Sasa ameanza kutoa watoto wa Mungu, ndio kazi yao hiyo. Haleluya. Watoto wa Mungu ndio kazi yao.
Yeah, ndio hiyo.
Kuhakikisha neno la Mungu laendelea.
Yes.
Lenda mbele, sio jeshi.
Ne.
Neno la Mungu laenda mbele. Ala. Unasikia? Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbali mbali. Si ndio? Hallelujah. Praise to God. I'm looking forward to having a small group of people who are dedicated, all right? Wenye kutia bidii ya kuendeleza hii injili, hata kama ni wawili au ni watatu, ndio injili iendelee. Iendelee. Na huwezi kuwa mmoja wetu kama huna bidii. Utakuwa watuvunja moyo, sio? Tunaelewana lakini? Wewe imagine Matata au Kirui pale au Kanyua pale. Alright? Wana bidii ya kuhakikisha wameweka vyombo. Wewe huji kuimba nao, usinawavunja moyo. Alright? Kwa nini wewe ni kivunja moyo, kivunja raha, kivunja nguvu? Zaa tunda la kuishi. Hata kama ulikuwa hujui, leo umejua. Umejua kwamba hiyo kazi mambo unayofanya yanavunja wenzako moyo. Si ndio? Yes. Jamani, kwani nasema makosa mimi?
Kweli.
Tuache kuvunjana moyo. Ikiwa kule watu wanakolipishwa, wana bidii, wanarauka, na hapa ni bure, huwezi kurauka.
Au mlipishwe ndio muwe na hamu ya kuruka kuja, maana yake ni pesa yenu mnafuata. Nimwambia asubuhi hapa. Mimi kuna mtu aliniambia, you know what, why your church is very small. You don't charge people for chairs. Aliniambia wewe wachaje viti uone. Mtu akikaa nyumbani aone kiti chake hakijakaliwa atakuja mbio. Anasema ni mtu atakalia kiti changu na hajalipa. Maana anajua kitakaliwa.
Takaliwa.
Kwa sababu kakalia mwenyewe. Lakini sisi tunapewa bure.
Yes.
We are given free, we give free. Hallelujah. Na wewe ni ule wa kupeana bure, sio mimi, sote.
Mm.
Wewe pia ni yule ambaye umepewa bure upeane bure.
Bure.
Meditate upon the things. 15. Nisomee 15, brother.
Uyatafakari hayo, ukae katika hayo,
Uyatafakari hayo mambo ukae katika hayo. Haya mambo nayafundisha hapa, yatafakari ukae katika hayo. Alright?
ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Ili kuendelea kwako sio dhahiri kwako, kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Ndio mtu akikuona aone umeendelea.
Kweli.
Kama ni kurauka umeendelea.
Endelea.
Kama ni kusikiza umeendelea, kama ni kuhubiri umeendelea, kama ni kuimba umeendelea. Yaani watu, na si kwa ajili yako, watu wengine waone.
Kweli.
Hallelujah. Ili niliwafunza last Sunday kwamba sisi ni dhihirisho, alright, la mwana wa Mungu.
Kweli. Yes.
Tunadhihirika hapa kwamba sisi ni wana wa Mungu hapa duniani. Kwa hivyo mpaka watu waone wana wa Mungu wakidhihirisha uungu.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God. Yeah. Ikiwa wewe huwezi kudhihirisha uungu, basi wewe si mwana wa Mungu. Fungua roho yako, fungua roho yako, fungua roho yako, Mungu aweze kuingia kwenye roho yako, aweze kuizalisha kiumbe kipya.
Yes.
Hallelujah. Uwe kiumbe kipya chenye roho wa Mungu ndani yake.
Yeah. Amen.
Praise be to God. 16.
Jitunze nafsi yako
Jitunze nafsi yako. Hallelujah.
na mafundisho yako.
Na mafundisho. Kwa hivyo nafsi yako itatunzwa na mafundisho.
Na mafundisho. Amen.
Hallelujah. Ukikosa mafundisho utakosa kitu cha kutunza nafsi.
Eh.
Yeah. Praise be to God. Sababu mafundisho haya ni ya kiroho. Na niliwaambia watu roho ndiye anapatia nafsi uhai.
Eh.
Hey. Kwa hivyo wewe utatunzaje mwili wako bila kula?
Amen. Kweli.
Hallelujah.
Yes.
Kwa hivyo ukija kwa mafunzo unapata neno la Mungu. Neno la Mungu linakuwa chakula kwako, alafu linatunza nafsi yako.
Amen.
Praise be to God.
Yes.
Amen. Na uendelee na hayo maneno, uendelee.
Dumu katika mambo hayo.
Dumu, dumu, si ati mara moja.
Dumu.
Sio one Sunday unaweza, Sunday nyingine huwezi. Wewe dumu. Dumu katika, kwa sababu ukifanya hivi
Mambo hayo. Maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
nafsi yako kwanza na wale wakusikiao pia wataokolewa. Haleluya.
Amen.
Wacheni kuwa wachoyo wa kuokolewa nafsi zenu. Sisi tumepata neno, nafsi zetu zimekuwa, sasa hakuna shida, tuko sawa. Je, wale wengine? Ala.
Amen.
Kuna mtu anakuja anaona hapa, anasema sasa hapa hata kama kuna neno, acha niondoke, wenyewe hawana dhana nalo. Yeah. Praise be to God. Leo kimewaka. Lakini hakijawaka kwa ubaya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wako tayari kubadilika? Tuko tayari kubadilika? Tufungue mioyo yetu. Yesu Kristo aje ndani yetu. Najua Yesu Kristo ni roho, alright? Huyo roho aje akutane na roho yetu, alright? Alafu amwage mbegu yake ambayo ni neno, alright? Ile neno lipate kuzaa kiumbe kipya ambacho ni yule mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Praise be to God. Na tuende katika kitabu cha Yohana, tumalizie hapo Yohana 15. Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu Ongea. Haleluya. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mkulima.
Hey. Yesu kama mwana wa Mungu anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli.
Kwa kweli.
Na wewe kama mwana wa Mungu lazima useme hata mimi ni mzabibu wa kweli, nimebandikizwa kwenye mzabibu wa kweli.
Mm.
Kwa hivyo ninanyonya kweli.
Kweli.
Mkulima akilima ananipalilia mimi.
Mimi.
Haleluya. Sababu pia mimi ni mzabibu wa kweli.
Kwa kweli Eh.
Wa kweli. Haleluya. Kila tawi ndani yangu lisilozaa na uliondoa.
Uliondoa.
Ukiona kuna mambo ndani yako yasiyozaa neno la Mungu ambalo haliwezi kuvumilia kuzaa kwa neno la Mungu, lifanye nini?
Mm. Ondoe.
Liondoe.
Ondoe.
Haleluya. Liondoe kabisa kama vile Yesu ameliondoa. Na kila tawi lizaalo ulisafisha, ile sehemu ambayo inazaa isafishe, iendelee kuonekana.
Eh.
Haleluya. Kila mtu akikuona aone tunda ndani. Praise be to God.
Amen.
Mbona kwani mbona nasikia amina mbili tatu tu.
Amina.
Amina moja pale, moja pale, wale wengine hawaamini. Praise be to God. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya nini?
Yes. Lile neno nililowaambia.
Lile neno nililowaambia. Kwa hivyo nyinyi mshapata neno, kwa hivyo mmekuwa safi.
Mm. Safi.
Kuwa safi.
Eh.
Praise be to God. Kwa vile neno limewasafisha.
Yes.
Sasa kama limewasafisha, si muje basi wengine wasafishike pia. Nikasema hivi, wewe kama umebeba tochi, si ndio? Usiku umebeba nini? Tochi. Mtu akikufuata hataona. Eh?
Mm.
Hataona, si ndio? Kwa hivyo useme wewe una tochi, wewe usijali, hata kama hana tochi ataona. Na si ataona, ataonekana. Kama yuko uchi na umebeba tochi, wewe usimwambie vaa nguo. Si uko na tochi, uko na taa? Eh? Mwambie napitia feri. Napitia feri. Ni usiku hakuna taa, lakini napitia feri, niko na taa hapa.
Eh.
Anambia ngoja nivae. Kwa sababu anajua pia ataonekana.
Ataonekana.
Au unaweza kumwambia mtu, oh, kwenda mimi na taa, vaa, usipovaa utaonekana.
Kweli.
Kwani ni mlazimu?
Eh, mwambie.
Mwambie tu mimi nina taa. Na taa nitaiwasha sizi.
Sizimi.
Natembea na taa imewaka.
Imewaka.
Imewaka, twenzetu. Twende kazi. Atakwambiaje kama yuko uchi?
Ah, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo nivae.
Nivae.
Naambia nakungojea vaa. Na taa yako. Namcheki. Nasema tu atajulia feri. Amevaa miniskirt. Atajulia wapi?
Niko feri mbele mbele.
Pigwe mbinja mpaka shangae. Mwambie watu apigiwe wewe mbinja.
Ili twende.
Kwa nini? Ambia usije tuende tu, wewe ni mbinja tu hizo. Kesho ukimwambia twende,
Hapa hiyo tena.
utamuona mwenyewe akienda usiku utakuta ameiongeza.
Ameiongeza.
Sababu anajua nitapitia feri. Nitapitia feri.
Kweli kabisa.
Yes. Wewe bora ubebe mwangaza hapo feri yaonekane. Praise be to God. Umeelewa sasa?
Eh.
Kuna haja kushinda kuambia watu vaa nguo, vaa nguo. Wewe twende na hivyo hivyo ulivyo twende.
Twende.
Utajulia feri. Na lakini mwenye akili timamu hawezi kutoka.
Eh,
Lakini zima taa.
ah.
Nilikuwa nasemaje? Akajua umuone. Taa. Jaribu siku moja. Pale pale nyumbani simu uko gizani, alafu piga taa tap, utaona eh? Kwa hivyo ngoja tuhubiri neno ndio taa. Hii taa ikimulika wenyewe wanajiseti.
Yes, wanajiseti.
Haleluya. Na yule ambaye ajiseti itakuwa si wa kusetika.
Ana sense.
Hana sensa. Utamfanya nini hana sensa sasa?
Hallelujah. Praise be to God. Ni kama kuteremka na gari ambayo haina breki alafu wakanyaga nini? Wacha iteremke tu mufilie mbali. Kufa dereva, kufa makanga. Mnaipata lakini mnaipata.
Father. Amen.
Si kwamba tunataka watembee uchi, lakini tunamulika mwangaza.
Basi.
Mwangaza.
Mm.
Watavaa wenyewe wakipenda. Sababu sisi tumekuwa safi.
Mm.
Kwanza nishajua kitu kimoja. Ukiwa safi, ukutane na mtu akuone vile umevaa safi, uko safi sio?
Mm.
Kwa neno la Mungu Hata yeye atatafuta kuwa msafi.
Eh. Atakuwa.
Akamwambia ngoja nibadilishe hii anuka majasho. Yeah. Sababu amesongea akasikia lo, uko na nini?
Mm.
Mpiga spray?
Right.
Spray. Atakwambia basi nipe spray na mimi kama hana.
Mm.
Ambia mwenzangu ananuka vizuri na mimi nipe spray nipige. Unampa spray neno la Mungu.
Eh.
Anapiga, mnafanana. Sababu wewe ni msafi.
Sawa.
Lakini kama wewe ni mchafu anavaa nini? Ile ile pia yake chafu ya tosha. Hallelujah.
Amen.
Unajua mimi hufurahia mafundi. Akiingia job anavaa ile ya job.
Mm.
Alright? Akitoka anaingia na take shower anapiga ingine, ukimwona huwezi amini kama ni yeye. Wewe huwezi toka na yeye. Kama ulimuona amevaa ile ya job, alafu mfuate na yake ya job, utatembea naye jioni.
Yes.
Yesu unamuona pale job.
Eh.
Amevaa ile ambayo ni ya job.
Ya job.
Si ndio?
Eh.
Alafu akwambie leo jioni twende wapi? Twende Ukunda.
Eh.
Kuna crusade huko. Nenda Ukunda kuna mkutano.
Mkutano.
Useme ya nenda vaa kama ile yake. Utashangaa. Ukija saa 11 ashapiga
Ile
ya kutoka nje. Yeah. Hallelujah. Praise to God. Kwa hivyo yeye saa hiyo ameshakuwa safi.
Safi.
Lazima utakuwa msafi hata wewe.
Mm.
Utaambia ngoja nikachange.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Sasa twende turuke ruke haraka. Nawasomea, singefaa kuwasomea na ni vile hamsomi. Ningewaambia kasomeni, lakini nikiwaambia kasomeni hamtasoma. Wacha nisome. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake
Ndani yenu. Mm.
isipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamzai.
Mm. Hallelujah.
Maana ya kuzaa in and out of season, mpaka uwe ndani ya mzabibu ambao unazaa in and out of season.
Eh. Eh.
Hallelujah.
Amina.
Tuendelee basi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Sawa.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Mhm.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen. Amen.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka.
Yeah. Mhm.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea, mnakuwa kuni.
Mm.
Ndio unaona wenzenu wanapikiwa nao huko. Wanapikwa nao.
Naam.
Unajua wanapikwa nao wapi? Huko. Kuna makanisa kazi yao ni kutafuta matawi yaliyonyauka.
Mm.
Pasta apike nayo. Haleluya.
Mm.
Sasa ushanyauka wewe mwenyewe kupikwa naye una shida gani? Si unafurahia maana yake ngao watu wa moto.
Ndio kazi hiyo.
Ngaa kuna kitu kimebaki watu wa moto.
Watu wa moto. Hiyo imebakia.
Imebaki watu wa moto lakini mwenyewe waisha pia. Unabaki jivu. Lakini sasa watu wa moto wasema fire fire fire.
Follow me.
Fire follow me.
Choma.
Chome chome kila kitu. Haleluya. Tuendelee basi. Nataka kuwasomea Yohana maana najua na mkifika nyumbani muisome pia. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Tena.
Ninyi mkikaa ndani yangu na nini? Na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Eh.
Lolote.
Amen.
Haleluya. Wewe Sio mimi nitendaye, muulize huyo.
Eh.
Mimi nishamaliza kazi yangu.
Mhm.
Haleluya. Lakini mimi najua yeye anafanya.
Fanya.
Kwa vile anataka nijue anafanya, atafanya.
Mm.
Inaweza kuwa si leo, lakini kuna siku nakuja tembea bila wheelchair, waseme walifanya kweli. Haleluya. Praise be to God. Kwani brother, imechukua muda gani kufika hapa leo? Si imechukua muda kuanza kazi kufungika ndio upate kujua kwamba ikifanyika sio mimi, ni Mungu.
Mm. Kweli. Eh.
Lakini sasa ile kazi ilikuwa yaisha, ulisikiaje?
Eh.
Ulisikia hapa leo ni uzito.
Ndio we.
We. Lakini leo ni sifa na utukufu kwa Mungu.
Asifa.
Haleluya. Kwa hivyo isipofanyika sasa hiyo mimi sibabaiki.
Eh.
Ai.
Aya, hainitishi.
Ati oh, haikufanyika sasa. Sinajua yake. Mimi naamini, najua kwamba anaweza.
Anaweza.
Anaweza. Sasa wewe ndio una shida ya kutaka ifanyike sasa hivi. Wewe mwambie fanya saa hizi hizi. Pia wewe una haki ya kumwambia. Mimi si nimeshaomba.
Eh.
Najua inafanyika.
Inafanyika.
Wewe kama unataka saa hii hii, wewe mwambie nataka sasa, afanye.
Eh.
Kama uko ndani yake atafanya pia.
Atafanya.
Yeah. Praise be to God. Kama uko ndani yake ngojea mimi niseme. Na simaanishi mimi wale ambao wako ndani yake. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni mtakalo, sio? Hivyo nani atakayetukuzwa?
Eh, Baba.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Mm. Mm. Eh.
Hatuzai tutukuzwe, twazaa atukuzwe.
Baba atukuzwe.
Haleluya. Baba atukuzwe, sababu Baba ndiye mwenye mbegu.
Eh. Ndio huyo mwenyewe.
Haleluya. Ndiye mwenye mbegu ambazo zinafanya mambo haya kuzalia yatokee.
Eh.
Unajua ukiona mwanaume atukuzi baba, atukuzi mwanaume kwa kumzalisha, jua kuna kasoro.
Mm.
Maana usingezaa peke yako.
Mm.
Hata kama ni bure kabisa, alikuzalisha. Huyu mtoto unamuona hapa ni wa huyo bwana. Au ni wake, si ndio?
Kweli.
Au tuseme si ndivyo au sivyo?
Ndivyo.
Mbegu ni ya nani?
Ni yake.
Ni yake. Kwa hivyo ikifika huyo mtoto mpaka umtukuze baba, ikifika mambo mengine ukataa kumtukuza.
Baba.
Sema ni bure kabisa, hajui kuangalia familia, lakini hii mbegu ni yake.
Yake.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami niliwapenda vivyo. Kaeni katika pendo langu. Oh.
Mm.
Mnaona maana yake sasa? Imesonga sasa.
Mm.
Kumbe kuna upendo pale.
Mm.
Ule upendo ni muhimu sana. Haleluya. Sababu ukipendwa, hata ukifanya nini unarekebishwa tu. Hebu sema nikipendwa, hata nikifanya nini narekebishwa tu.
Ukipendwa hata nikifanya nini narekebishwa.
Jamani, hakuna mtu amekosea mke wake, huyu mke wangu hapa, kushinda mimi. Hata mwanawe hajamkosea kama mimi, lakini ananipenda, amenisamehe kweli kweli. Alright? Na mimi amenikosea mara nyingi, lakini bado nampenda, nimemsamehe.
Eh. Samehe.
Kwani nyinyi iko vipi?
Ndivyo.
Mtoto wako anapokosa, si ndio? Unamsamehe sababu unampenda.
Unampenda.
Upendo, palipo na upendo ndipo palipo na msamaha.
Anasema yes, kweli.
Haleluya. Na msamaha wa Yesu Kristo ni sababu anatupenda.
Eh.
Na sisi tukipenda tutasamehe kama yeye.
Amen.
Haleluya. Kweli. Kama vile mkisikiza amri yangu. Hebu sema mkisikiza amri yangu.
Nikizishika amri zangu,
Amri zangu, mtakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo langu,
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake. Ni vile time imeenda. Ni vile time imeenda. Lakini nitawatembea kwa mbali. Wewe kama una roho ya Kifarisayo, alright? Wafarisayo walioamini, unajua hiyo?
Mm.
Mafarisayo walioamini waliwalazimisha waaminio kufanya nini? Hamjui? Enda kwa sababu na Acts 15.
Walioamini waliwalazimisha wale wanaoamini sasa lazima watahiriwe na washike sheria za Musa.
Wawe kama iwe.
Ilibidi kufanya conference inaitwa ministerial conference. Ministers wote wakakutana Jerusalem kupambana na hii doctrine ya Mafarisayo walioamini.
Yerusalemu. Yohana. Amin.
Alright. Au kulikuwa na conference kali ya kutoelewana, kushindana. Walishindana, wakashindana, wakashindana katika hiyo conference, sababu ilikuwa Paulo amekuja kuwaambia vile mambo yalivyo. Kuna watu kule ambao mimi nikihubiri hii injili wanarudi nyuma na kugeuza watu, wanawapeleka Ufarisayo.
Kwa Wafarisayo na kule ilitoka.
Na huko mimi nilitoka. Na nyinyi mkoje hapa Yerusalemu? Mafarisayo wa pale Yerusalemu wakampinga Petro, sababu alikuwa akaona, akakumbushwa. Alikuwa amekaa hapo Petro, alikuwa ametulia tu. Akaambiwa, unakumbuka Cornelius?
Akapita.
Unakumbuka Cornelius? Ulisemaje wewe? Huwezi kula kilicho najisi.
Najisi.
Nikakwambiaje? Kile Mungu ametakasa sio najisi.
Ile.
Hao usikie najisi. Sasa hao Mungu nimewatakasa. Akasema basi sikilizeni ndugu zangu. Hatawekea mzigo hao watu. Waamini tu. Haleluya. Bora waamini.
Amin.
Lakini wakaletewa kwa mzigo kadogo. Sababu pia alikuwa na kule ametoka akaona nikitoa yote pia mimi nitakatali.
Akajitetea.
Akajitetea kwa mbali. Mtasoma wenyewe huko. Hayo nimewaambia ili furaha yangu, kama vile Baba amenipenda. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Unajua hii furaha ni ajabu sana. Acha niwaambie, kuna watu wanatafuta furaha yao. Alright? Kuna waaminio wanatafuta furaha yao. Mimi natafuta furaha ya Kristo ndani yangu. Kile kinachomfurahisha Kristo kiwe ndio raha yangu.
Yes.
Hebu sema kile kinachomfurahisha Kristo
Kile kinamfurahisha
kiwe ndio raha yangu.
kiwe ndio raha yangu.
Manake amesema hapa sio raha. Hebu someni kwa makini. Nani anisomee vizuri pole pole?
15:11.
Haya nimewaambia
Hayo nimewaambia
ni furaha yangu iwe ndani yenu.
ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Kwa hivyo furaha ya Yesu Kristo ikiwa ndani yangu, furaha yangu imetimia. Lakini furaha yangu ikiwa ndani yangu, hakuna matimio yoyote.
Raha ya Yesu hakuna.
Ni short lived. Ni short lived.
Sio
Brother, furaha ya mwanadamu ni short lived. Wewe fikiria ni raha zako ngapi ambazo zinaisha?
tena mkataba zinaisha.
Raha zako zote huisha. Raha yoyote ambayo uko nayo itaisha kama ni yako binafsi. Kwani hamkuwa na raha wakati kwa mnatongozana?
Yes.
Si iliisha?
Maliza.
Iliisha, sasa ni vita. Sasa ni mpaka mkubaliane, msipokubaliana raha imekwisha. Na hata hiyo raha ya siku moja hiyo mkikubaliana kesho imeisha. Utasema neno hapo basi raha iishe. Au uambiwe neno raha iishe.
Nimalizie tu tena.
Raha ya pekee ni ile ya Yesu Kristo ndani yako. Ndio inatimiza raha yako. Praise be to God. Allah. Mimi nayajua bwana. Kwani nyinyi binadamu wapi? Si wa dunia hii? Kama mimi.
Dunia hii
Unafurahishwa kidogo jamaa anakutia neno basi.
shaudhika.
Au jamaa anakufurahisha alafu anakudondoa unabaki. Amekutapeli na kuja na kufurahisha kweli kweli. Unaambiwa, you know what, you are going to make 100. Remember, you are going to make 1 million. Weka 5,000 uone. Unaweka 5,000 kule 10,000. Unaambiwa weka 10,000 uone. Si ni raha hiyo?
Muone. Raha
Unapatia 10,000 unapigwa 50,000.
sema na hapa ni hapa.
Nasema hapa Naambia uko na ngapi ingine? Nasema nilikuwa na kama nusu, na milioni 2 hapa. Mwambia basi weka hizo milioni 2 upige milioni 10.
Wewe.
Raha yako iishie pale. Raha yako iishie wapi?
Ishi hapo.
Uwe ukitembea una huzuni kama ambaye ume.
Ulianza raha.
Brother, nakumbuka ile story yetu kule. Mimi na brother tumepitia mahali mwingi, sitaki kutaja tu.
Umepitia.
Kitu ya raha inabadilika inakuwa ghafla.
Ghafla imeisha.
Raha kuna raha moja tu. Haleluya. Ikiingia ndani yako hiyo raha ibadiliki.
Ah,
Ni raha ya Yesu Kristo. Na raha ya Yesu Kristo ni watu wakipokea neno.
amen. Yes.
Haleluya. Praise be to God.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Hivi naenda. Acha niachie pale, kasomeni wenyewe kitabu cha Yohana mpaka mwisho. Next Sunday kukutana mwe mshasoma yote. John 15 eh? Muisome yote ndio usipate taabu ya kuendelea, si ndio? Kwa sababu Bwana inasema pendaneni. Hiyo amri yake ni nini?
Upendo.
Pendane.
Pendaneni.
Amri yangu soma 12.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Wapo wananipenda hapa. Hata mimi nimewapenda. Sasa mimi nawapenda na rauka, mbona nyinyi hamrauki? Mungu awabariki sana.